Kanisa la Lighthouse, eneo la City Stadium, karibu na barabara ya Jogoo, na ghafla binvu majambazi wakajitokeza, wapita njia na waumini waliokuwa maeneo ya nje, wote wakisukumwa ndani la kanisa. Walinzi wakageuka tu na kuwa kama vikaragosi. Na papo hapo majambazi wakaanza kazi iliyowaleta hapa, uporaji. Walikuwa wamejihami kwa bastola, baadhi wakiporwa na kuzabwa makofi na kupigwa mateke. Kanisa lilikuwa limefunguliwa kwa ibada ya Jumapili. Hawa ni wale huwasili kuchelewa, waumini wakawa mateka kanisani na mateka wao, na kisha kuwapora kabla ya kuwasindikiza ndani ya kanisa. Jamaa huyu alionekana kuwa na ulemavu mguu mmoja, ndiye alionekana kuwa kamanda wa kikosi hiki cha majambazi. Ni kikosi kilichojumuisha wezi 15 wasijua na naso na kamera mbili za CCTV. Wajanja walisalimu amri kwa haraka, hakuna aliyeepuka mikono yao. Genge la majambazi lililoiba hata mifuko ya plastiki na kuibia watu mavazi, na baadhi wakuonekana kuvalia mavazi ya mateka wao. Huku hawa wakiiba ndani. Wengine walikuwa wameshika doria maeneo ya nje na kusubiri waumini waliokuwa wakiwasili kanisani humo. Baada ya zaidi ya nusu saa hivi walitekeleza wizi huu na kisha wakarejea eneo hili tena kuhesabu utajiri waliokuwa wamepata kwa kuibia watu ndani ya kanisa. Na kisha katika lango kuu muumini mwingine akaonekana anawasili, wakakaa chonjo, wakamfungulia lango. Na bila ya kujua akajipata chini ya mikono ya wahalifu. Wakamtupa nje ya gari lake, na nusra lisababisha ajali. Wakati huu wote mkewe alikuwa ndani ya gari hili. Jambazi mmoja ndiye aliyelisimamisha, na alipokamilisha uhalifu huu, huyu hapa akaanza kutoa ishara za kusema umewadia wakati wa kuondoka. Tukahesabu idadi ikafikia 15. Huyu mwenye bastola anayesemekana kuwa na ulemavu mguu mmoja, maafisa wa polisi wanasema tayari wamemuua maeneo ya Lang'ata, na kisha mwingine mmoja ametiwa nguvuni na kufikisha mahakamani siku ya leo, anakabiliwa na mashtaka 46. Na pindi baada ya kutekeleza uhalifu huu, waumini wakaonekana kuchomoka mmoja baada ya mwingine kutoka ndani ya kanisa.
Baadhi waliibiwa simu, pesa na vifaa vingine muhimu, na walinzi waliofaa kuhakikisha usalama wakisalia tu kujipanguza kivumbi. Ni kisa kilichotokea katika majengo ya kanisa, eneo ambalo linatarajiwa kuwa takatifu. Walidhani hapa wako salama, lakini ndani ya kanisa walikumbana na uhalifu. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.